Nyinyi mnajua kabla ya uchaguzi uliopita, mimi na timu yangu tulifanya what we called economic forums in every county. Tulienda kila county kuzungumza na wananchi, kuelewa vile wanavyotaka na kutueleza vile wangetaka serikali yao iendeshwe na ni mambo gani ya muhimu. Na ndio kwa sababu hiyo ile mpango tunayoendesha kama serikali mkasikia inaitwa bottom up. Bottom up ni kwa sababu imeanza chini, na bottom up is not a slogan. Bottom up is not a tactic. Bottom up is a strategy ya vile ya kushughulikia mambo yanayohusu wananchi wa taifa letu la Kenya. Kwa ile mipango yote ambayo tunatekeleza kama serikali, mambo ya elimu, mambo ya kilimo, mambo ya afya, mambo yale mengine yote ambayo tunayotekeleza, tunaelekezwa na vile tutashughulikia mwananchi wa kawaida pale chini. That is our strategy. Nilieleza Waziri Murkomen kwamba yeye na timu yake PSS pamoja na timu yake yote waende mashinani, watengeneze jukwaa la wananchi kuzungumzia mambo ya usalama. Kawaida jukwaa ama majukwaa ni ya siasa kawaida, si ndivyo? Hivyo ndivyo tumezoea, lakini tukasema tunataka kutengeneza jukwaa la wananchi kuzungumzia jambo la muhimu la usalama katika taifa letu. Mimi nawashukuru nyinyi katika mashinani, sehemu zote za taifa letu la Kenya, mlijitokeza na mkasema wazi wazi, wananchi wao wakasema wazi wazi ya kwamba haya ndio mambo tunataka yatatuliwe, ndio tuweze kuwa na usalama, ndio tuweze kama taifa tuendeshe mambo ambayo yanatuhusu ya maendeleo, ya masomo, ya kilimo na sehemu zile zingine zote ambazo tunataka kushughulika nayo, hayawezi kwenda mbele kama hatuna usalama wa kutosha.
And Your Excellency, in 3, 2, 1, and the launch of the report. Ndio hiyo basi, Jukwaa la Usalama Report. Collaboration and interaction with the people on the ground. We now have the report ready. Your Excellency, just as a sample, allow me to also invite a few who are going to receive while you're still there so we can remove the buzzer. And I'll invite CS Public Service to come and receive a report on behalf of the Public Service.